Kuwa wa kwanza kupata habari zetu pindi zinapotufikia. Leo niko na shabiki kindakindaki wa Simba Sport Club. Si mwingine bali ni Sam Simba. Na huyu ni shabiki ambaye wengi wanamjua sana kwa majonzi yake, pia ana umaarufu wake mkubwa sana kwa hapa nchini Tanzania. Bwana, habari yako?
Safi brother, vipi hali?
Safi, unaonaje na hali?
Bwana, mshukuru Mungu.
Tunajua kwamba Simba Sport Club mwaka huu ni kama wamedhamiria kufanya mambo makubwa, na leo siku ya Jumatano wameweza kumtambulisha nyota mpya, namaanisha Awesu Awesu anayetokea KMC. Kwanza wewe kama shabiki wa Simba Sport Club una kitu gani, unategemea kitu gani kwa Awesu, hali ya Awesu?
Ni matumaini kwamba kwanza uongozi wa Simba kuna kitu wanakifanya ndani ya Simba Sports Club. Ukiangalia usajili uliofanyika kwa Morocco players ambao wamesajiliwa, hali kadhalika na maforena maplayer ambao wamekuja Tanzania, ni unaangalia ni jinsi gani kuna mchanganyiko timu ambayo imekuja kufanyika pale Simba, unajua kabisa kwamba kuna kitu tunakwenda kukifanya msimu huu. Nikimzungumzia Awesu Awesu ni mchezaji mzuri ambaye ana skills, ni midfield ambaye ni mtulivu toka namfahamu akiwa Kagera Sugar. Amekuja pale KMC, amekwenda Azam FC, ni mchezaji ambaye ana utulivu kwenye midfield, na naamini Simba kufanya hivyo ni mtu ambaye tayari amekutana na misukosuko mingi, anakuja kuituliza Simba ili Simba itengeneze ustahimilivu katika kiungo. Kwa hiyo anakuja kuungana na wachezaji ambao tumeshawasajili kwenye eneo lake. Ninaamini yeye kama akiwa ni mzoefu, kuna kitu Simba amekilenga kumleta Awesu Awesu. Ninaamini ni msajili mzuri na atakuja kutupa kitu kikubwa tena, kwa sababu ukiangalia uchezaji wake sawa sawa, tuna wachezaji ambao sisi tuliona ni maarufu ambao wameondoka Simba. Ninaamini kocha ambaye amekuja Simba akimuongezea kitu Awesu Awesu atakuwa ni muhimili mkubwa sana ndani ya Simba Sports Club.
Na kuna hivi mtani watu wanakuwa wanabeza kuhusiana na usajili wa Simba, ukizingatia kwamba Simba wameweza kuchukua vijana ambao wengi wana umri mdogo, kwa sababu ilikuwa imezoeleka kwamba Simba anajulikana wana wachezaji ambao kidogo jio imeenda, lakini msimu huu ni kama wamedhamiria kuleta vijana wadogo, lakini pia upande wa pili hawajaacha kuwabeza Simba. Wamesema kwamba Simba wameleta chekechea na haziwezi kuwasaidia chochote. Wewe kwanza kwako hii unaonaje, nimekaje?
Sasa hivi brother, mpira ni age. Ukiwa na wachezaji ambao wana age ndogo ni hazina ya klabu, kwa sababu tumeona juzi fainali ya Europe walikuwa wanacheza Hispania na Uingereza. Age ilikwenda kuamua, utatu wa Hispania pale juu ulikwenda kuamua ile mechi, na yote kwa yote ni age ya wachezaji wadogo walikuwa wanahimili mikiki mikiki na pressure yote kwa muda wa dakika 90. Kwa hiyo nikirudi kwenye mada yako kuu ambayo inaelezea udogo wa wachezaji wa Simba. Simba inaenda kutengeneza upya, na unapokwenda kutengeneza timu upya lazima kwanza kitu kikubwa kitegemee age. Age ukiangalia umri wa wachezaji wa Simba ambao wamesajili ni kutoka 24 kuja chini. Maana yao wanakwenda kutengeneza Simba mpya, na pia vile vile Simba wanakwenda kutengeneza project mpya. Sasa tukiwin wakiingia kwenye mfumo wa kocha, ina maana Simba wanao uwezo kufanya vizuri zaidi ya miaka 5. Ndivyo, kwa sababu ya hii project mpya ambayo tunakwenda kutengeneza. Kitu cha msingi ni mashabiki wa Simba wakubali maelekezo ya klabu ambayo au uongozi ambao wametuambia kwamba wanaendelea kutengeneza Simba mpya.
Kuwajibika kama kiongozi wa sasa hivi. Na pia baraza la wadhamini ndo hasa ndo kitu kikubwa, ugomvi mkubwa ambao ndo umepelekea baadhi ya wanachama huyo mwanachama mzee Magoma kutokuwa na imani na hii katiba ambayo imemweka madarakani Engineer Hersi Said. Issue yake kubwa ni kwamba yeye anahisi au anaona, na ndio kitu ambacho kimepeleka hii kesi kupelekwa mahakamani, kwamba ile katiba ya 2011 ndio iliyotumika kumweka madarakani engineer. Lakini ni kwa nini Engineer Hersi Said wamekwenda kuigeuza na kuigeuza ile katiba kuwa tofauti na vile ambavyo ilikuwepo toka 2011? Maana yangu ni kwamba walikwenda kugeuza, kuwaita wanachama, ilikuwa ni mwanzoni mwaka 2020, kwamba walikuwa wanahitaji wanachama 100 ndani ya matawi. Katika wanachama 100 ndani ya matawi, wanachama watano ndio waende wakawakilishe matawi yao kwenye mkutano mkuu. Lakini je, anahoji katika wanachama 100 wale 95 watakuwa wanawekwa wapi? Ina maana kwa nini watengwe? Wao wanakuwa kama sio wanachama halali, ni kwa nini? Kwa hiyo ina maana yule mzee Magoma kuna kitu kidogo tunahitajika apewe elimu. Mimi naamini hii kesi ni ndogo, na kwa sababu judgment imetoka ndani ya mahakama ya Kisutu, hiyo ni mahakama ndogo, wanao uwezo uongozi wa Yanga wakakaa na mzee Magoma. Mimi naamini issue ni ndogo, wanaweza kwenda sawa na kila kitu kitakwenda sawa.
Wanasema kwamba Waswahili kuvuja kwa pakacha nafuu kwa mchukuzi. Wewe kama shabiki ama mwanachama wa Simba Sport Club, baada ya kukutana na habari hii hapa au kupata faraja yote kwenye moyo wako kwamba upande wa pili ni kama kunaenda kuvuja?
Mimi kwanza nasimama kwenye hii swala kama mdau wa mpira. Sipendi Yanga wakawa na matatizo, sipendi Simba wakawa na matatizo. Mimi nahitaji football itembee, na ndio sifa yetu wa Tanzania hadi ligi yetu kuwa bora katika bara la Afrika. Sasa hivi tunashika namba 5 katika bara la Afrika katika ligi bora. Sasa tukiwa tuna muda mwingi wa kwenda kupelekana mahakamani kufanya hivi, tunakuwa tunafujisha ligi yetu na kutokukosa mpira kutembea katika pichi. Sisi starehe yetu bora, starehe yetu kubwa ni mpira kutembea katika pichi. Kwa hiyo mimi natamani leo kesho haya masuala ya mzee Kagoma yaishe, masuala ya mpira yatembee. Tumebakiza kama wiki 3 tu mpira uanze kutembea. Ligi inaanza tarehe 16, si ndivyo? Huu ni muda wa pre-season, timu zinajiandaa katika mashindano. Yanakuja issue kama hizi za kutoana kwenye reli. Ina maana mimi sifurahi Yanga akipata matatizo wala Simba akipata matatizo. Lengo langu mtani acheze na mimi nicheze, tukutane kwenye pitch kama dabi, ili nani ajulikane ni nani na nani ni nani. Sipendi Yanga kupata matatizo ili kila mtu asipate sababu. Umesajili vizuri, nimesajili vizuri, twende kwenye pitch tushindane. Mkweli na muongo atajulikana, nani amesajili mtu na nani aliyosajili kitu, tutaona. Yote kwa yote, mimi naamini hili swala la mzee Magoma lina afya, kwa sababu ni lazima apewe haki yake ya msingi. Ameenda kuishtaki baadhi ya viongozi na yeye amepewa haki kama Mtanzania, inapaswa asikilizwe, na kama anasikilizwa basi natakiwa viongozi wa Yanga wamsikilize, ana hoja gani ya msingi na kuna kipengele gani anatakiwa yeye anaona kwamba kiende sawa. Mimi naamini kabisa kwamba mahakama wanatenda haki. Uongozi wa Yanga na baadhi ya wazee wa Yanga ambao wamekwenda kuwapeleka mahakamani wana haki kukaa chini kumalizana, mpira utembee. Maana halisi ya Dar es Salaam Young Africans ni mpira, Simba Sports Club ni mpira, kwa sababu swala lililotokea kwa Yanga, wapo wazee wa Simba pia walipeleka Simba mahakamani, wazee mzee Kilomoni, nakumbuka hayo masuala yapo kwenye vilabu vyetu. Kuna watu wana mihemko na kuna watu wapo pembezoni ya mpira wanahitaji kustopisha masuala ya mpira. Na mimi kwangu mimi huwa silipi sana nafasi. Kama kipindi cha uchaguzi ulikuwepo, ni kwa nini usitie neno? Na wewe unatia kikwazo, timu imetulia inafanya mambo yake, watu wamefanya usajili, watu wako pre-season, unaenda kuwatoa kwenye reli. Hii kwangu naiona kwamba haijakaa vizuri, lakini yote kwa yote ndio mpira na ndio changamoto. Kila kwenye maisha kuna changamoto zake. Naamini haya yatakwisha na maisha yataendelea. Onekana sisi ni mamluki, kuna baadhi wanatuchukulia sisi ni mamluki, lakini mimi ni shabiki mbele za Mwenyezi Mungu. Mimi ni shabiki wa Simba na ninaipenda Simba. Kitu kinachonitenga mimi na baadhi ya mashabiki, nimenyooka. Mimi sipendi kuongea vitu ambavyo mimi sivijui, sipendi kuongea vitu ambavyo mimi sivielewi. Naongea kitu ambacho tayari nimekifuatilia na nina uhakika nacho. Nakuja kwenye Nyavu TV, basi naongea kile kitu ambacho mimi nakijua. Yote kwa yote, tupendane kama mashabiki. Sisi wote tumekuja kuipenda Simba na wote tuheshimiane. Kila mtu ana mawazo yake, na wewe kama utanikubali mawazo yangu mimi yachukue. Ukiona mawazo yangu hayafai, achana nayo. Mimi ni Sam Simba, naipenda Simba. See you.
Shambo Jiara aliyokuwa nyuma kamera ni Oswald Peter, nikutakie siku njema na wakati mwingine tutakutana inshallah.